Yes, habari gani watazamaji wa Malenga Wetu TV? Kwa mara nyingine tena naitwa Navigator Chinduli. Leo nipo njiani hapa maeneo ya Keko Bora naelekea Taifa kucheki gemu ya Taifa Stars vs Guinea Conakry. Yeah, ni game muhimu sana kwetu Taifa Stars kwa sababu tukishinda leo ndo tunaweza kuiwakilisha nchi katika AFCON 2025 pale Morocco. Yeah, kwa hiyo ungana nami nitakuletea a brief tour ya namna gani unaweza ukafika hapa Taifa na nitakuonesha mandhari mazuri ya kupendeza ya uwanja wetu wa Taifa. Kama unavyoona huu ni msafara, sijajua ni kiongozi gani lakini ni msafara. Aha. Yeah. Mimi naelekea Taifa hapa, tukutane Taifa. Hapa nipo maeneo ya Duse hapa sasa hivi. Yeah, kama unavyoweza kuona. Yeah, niko Duse. Yes, kama unavyoweza kuona watu wengi uelekeo ni Taifa na hapa ni kituo cha mwendokasi ambacho kitatumika baadaye mradi ukifunguliwa wa njia hii ya Mbagala, Mbagala Kariakoo au Mbagala Magomeni, Mbagala Morocco. Ya, kama unavyoweza kuona hapa nipo maeneo ya Duse, watu ni wengi wanaelekea Taifa kama unaweza kuona. Ya. Twenzetu, twenzetu. Twenzetu, twenzetu. Ngoja nikifika kwa Taifa nitakuonyesha vizuri. Hapa niko maeneo ya Duse. Ya, niko maeneo ya Duse naelekea Taifa. Watu wengi wanaelekea Taifa. Benjamin William Mkapa Stadium ni naweza nikasema ni Wembley of East Africa. Ni kama Wembley of East Africa yani. Ni uwanja ambao umejizolea sifa nyingi sana. Klabu za Simba na Yanga zimetumia uwanja huu na zimepata mafanikio kupitia uwanja huu. So ni uwanja ambao ni maarufu. Yes, hapa nipo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama unavyoweza kuona. Watu wameshaanza kuingia. Mambo ni mazuri. Ya, tupo hapa leo kuangalia.
Warm up kama unavyoona. Yeah. Hawa hapa ni Taifa Stars, wale weupe ni Conakry Guinea. Hilo shangwe ni wanashangilia kuona wachezaji wakiwa wanapasha kama unavyoweza kuona Aishi Salim Manula, Zuberi Foba na Metacha Mnata wakiwa hapa kwa timu ya Tanzania wapo hawa. Alafu hawa hapa hawa ni Guinea Conakry. Yeah. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Sasa hivi watu washaongezeka kama unavyoweza kuona, watu wamekuwa wengi sana. Yeah.
Meli vipi? Wali kama kawaida. Moja.
Yes, hao ni Taifa Stars wanaingia. Yeah, hiyo shangwe unayoiona ni Taifa Stars wanaingia. Yeah.
Sasa hapo ungeenda kusogea kule. Hapa mimi naona tu unanigasa kwangu. Au vitu vipo kidogo, vitu vipo vimejaa kule. Wewe unakuja unakaa hapa. Sasa mimi nimeelewa. Sio huko, sio ustaarabu kaka. Huo sio ustaarabu. Wewe ukatoka kote kule uje ukae hapa. Uone kama mimi unanigasa.
Yeah, timu zote zipo hapo kama unavyoona zinafanya warm up. Na pashaanza kupendeza kwa kweli kama unavyoweza kuona, pashaanza kupendeza, watu ni wengi. Watu ni wengi kama unavyoweza kuona. Watu ni wengi, vibe ni kubwa. Na vikosi unavyoona hapo vinaingia sasa. Vinatoka vyumbani sasa vikosi kama unavyoweza kuona hapo, na bendi ile pale. Yeah.
Hamna kupanda hapo, mnaona kama unaniziba kule. Hamna kupanda hapo.
Leo kuna wezi, unajua wezi?
Yes, wachezaji kama unavyoweza kuona
Yaani leo kuna wezi.
ya, ndo wanatoka vyumbani.
Yaani leo kuna wezi. Acha.
Ya, wachezaji, benchi la ufundi.
Yaani acha.
Ya.
Mndani pata maskauti hakuna. Maana mndani ulinzi hamna ujue.
Unaijuaje?
Nje ile.
Unanikanyagaje kaka?
Nani wewe?
Unanikanyaga unaniambia mimi nivumilie kweli?
Babu, hii starehe babu.
Hivi ya bure.
Hii ya bure, hii bure halali.
Acheni mambo ya ajabu ajabu bwana. Nyinyi mnanikanyaga acheni ushamba bwana nyie.
Yaani wewe ndio una mambo ya ajabu sasa. Wewe ndio una mambo ya ajabu. Mgeni huyo.
Sogeni ninyi.
Ndio kwanza leo kaja bure.
Wageni wa taifa.
Eti mtu anakukanyaga afu anakuambia uvumilie. Kama anakuwa na mambo ya ajabu ajabu hawa brother hawa.
Hiyo ile bahati mbaya, wewe unalalamika ukanyaga kwenye mpira.
Anye vipi bwana nyie?
Hivyo kuna mtu anakukanyaga makusudi?
Unachoniambia nivumilie Sasa kwa nini unaniambia nivumilie?
Hivyo kuna mtu anafanya makusudi? Acha ushamba wewe.
Acheni mambo ya kishamba bwana nyie.
Jamaa naye anajua huyo. Mwangalie kocha.
Mpaka anatoka kwenye mstari.
Wanamfuata, wanamfuata.
Tumezibaa pale pia.
Ah, maball boys. Hawa.